Kwa hiyo ukimwambia mtu kula, mwambie kutoka moyoni, usiwe na matamaa tamaa. Soma 1 2 3. Maana, toa sauti, maana ndivyo akuambia. Jamani, wewe majani. Anakwambia kula, kula, lakini moyoni si anyongwe. Mbona anakula na amemaliza yote, amekoma. Ukitoa unatoa kwa moyo, usio kama yule mama mkalia mandazi. Sema shindwa pepo kanisani kwetu. Sema shindwa pepo kanisani kwetu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo walimega mkate nyumba kwa nyumba. Maana yake nini? Maana yake walikula chakula kabisa, lakini pia walifanya nini? Walihubiri Injili, neno la Mungu lisilogoshiwa. Walilihubiri neno nyumba kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Namba 4, walidumu kwenye kusali au sala. Sala maana yake nini? Sala maana yake kwenda kanisani, kwenda ibadani. Wafundisheni watu. Waebrania 10:25, wafundisheni watu waende wapi? Ibadani. Wasikuwa tu kusali nyumbani. Kilichoua makanisa ya Ulaya, kilichoua makanisa ya Marekani na mengine mengine huko ni kwa sababu waliamua kufanya ushirika na vitu. Hakuna ushirika na vitu. Vitu haviko hai. Vitu haviongei, vinakusemesha. Kwenye kuongea mnaongea. Huyo anasema na huyo anasema. Vitu vinakusemeshaga tu. Ndio maana vinaweza vikakuharibu kabisa, ukaharibika. Na ukiharibika utaharibikiwa. Waambieni watu waende kabisa, watoke waende ibadani. Unapotoka kwenda ibadani, naomba mshike jirani yako mkono. Kama ni mwanamke usimshike tafadhali. Usimshike mwanamke yote kama ni mwanaume. Mshike mwanaume mwenzako, mwanamke mwenzio. Unanya hapa mshikani. Baba, mtu hapo nyuma. Naomba mama, nenda kakae na mama yako. Mshike. Unasikia joto, unasikia baridi? Ha? Ha? Wote mnasikia joto? Nadanganya. Au mmechemka? Eh? Wanaume mpo? Unasikia joto, unasikia baridi? Eh? Na nashukuru. Wewe? Ya, haiwezekani kama ukikuta wote wawili ni joto. Hapo wote mmechemka. Hapo vipi hapo? Katibu wa kanisa hapo vipi? Nasikia baridi, nasikia joto. Eh? Joto. Wewe unasikia joto, wewe au yeye? Wanabishana. Wamesahau. Nataka nikufundishe kitu cha maana. Ukimshika mtu hivi, ukisikia joto maana yake wewe ni wa baridi. Ukisikia baridi maana yake wewe ni wa joto. Nirudie. Ukimshika mtu hivi, joto baridi, joto, maana yake wewe ni baridi. Mimi nasikia baridi hapa, maana yake wewe joto. Kwa maneno maana yake wewe baridi. Mimi ni kwa mfano nikikusalimia nikisikia joto, maana yake nanyonya nini? Joto lako lije kwangu. Ndivyo ilivyokuja ibadani. Baadaye mshikana hivi hivi, baadaye utakuwa usikii tena chochote. Lakini Nini huyu amehamisha joto limekuja huku, mimi huku nimehamisha baridi limeenda kwake. Ile joto na baridi imekuwa sawa sawa. Ndio maana ya ibada. Ukikaa nyumbani haupati chochote. Ndio maana ukija kanisani kuna vitu vya nini vinaondokaga vyenyewe, hata usipoombewa. Ukija ibadani tu, yani manake wale walio juu wanashushwa chini, walio chini wanapandishwa juu, wote mnakuwa level moja hapa katikati. Mtu yoyote aendaye ibadani kama kweli ni mtu wa ibada kweli kweli, hawezi kurudi nyuma, hawezi kurudi nyuma kabisa. Halo. Namba mbili, kusali maana yake kuomba. Na hii kuomba hii ni kuomba mpaka kitu kitokee. Inaitwa push up prayer. Pray until something happens and continue. Push up. Pray until something happens and continue. Push up. Omba mpaka kitu kitokee na uendelee kuomba tena. Wewe ombaga tu. Ombaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombaga tu. Haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, fundisho la mitume. Mitume ni wengi, mafundisho eh? Mafundisho ni mengi. Ha? Fundisho, neno la Mungu lisilogoshiwa, neno la mafunuo, neno la wakati, neno la wito. Fundisho, Biblia ni neno, ni Mungu, ni wokovu, ni Bwana, ni Yesu, ni kifo, ni kupaa, ni. Kuna wengine wamekufa hawajafufuka. Haiwezekani mzee. Utakuwaje mwalimu hata hujui kuandika? Lazima ujue kuandika. Yesu alikuwa mwalimu, alikuwa anajua kuandika. Mbinguni, wokovu ni Bwana ni mmoja tu. Pale. Soma ile pale. Geuka wote. Yesu akajibu akasemaje? Sikia Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, nawe Bwana Mungu kwa moyo wako, nguvu zako, mali zako, akili zako, maisha yako, mpaka umekufa. Amina. Haleluya kanisa. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, imba imba, ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo la tatu, nyumba kwa nyumba. Jambo la nne, kusali. Asifiwe Mwokozi. Sasa ujumbe wa mwaka huu, ujumbe wa mwaka huu unasemaje? Katika mwaka wa kutenda kwa ubunifu mkubwa, E Bwana, unitie nguvu kuzaa matunda mema. Kama kiongozi, peleka hiyo kawaambie watu. Hiyo inaleta umoja wa kanisa la Kristo, umoja wa mwili wa Kristo ulioko Naivera, wa kanisa. Ngoja nikusomee kitu cha ajabu sana. Haleluya. Sema fire fire. Sema moto moto. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Aha. Kulikuwa na makanisa mangapi hapa? Ha? Makanisa mangapi? Jamani, mbona mnasahau haraka? Kwa kanisa la saba lilikuwa kanisa gani?
Kanisa lilikuwa kanisa gani la mwisho hapa? Kanisa la saba, sio? Soma mstari wa 14, anasemaje? Na kwa kanisa, oh sorry, na kwa malaika lililoko wapi? Laodikia andika. Ule mstari wa ngapi? Naomba unisomee mstari wa 23. Mlango wa 3 mstari wa 23. Naomba nisomee.
22, 22, 22.
Ah? Sina ngapi mtumishi? Ah, nisomee mstari wa 23. Kweli? Mimi naona 23 hapo. Mstari wa 23 unasema hivi: kwa malaika wa kanisa linaloitwa Naivera Church Apostolic andika. Haleluya. Kwa malaika wa kanisa linaloitwa Naivera Church Apostolic fanya nini? Unaandikaje? Mwanangu, ziko nguzo nne, shikeni narudi. Halo. Mstari wa ngapi huo? 23. Kila kanisa lina nini? Malaika wake. Yuko malaika hapa anayeshikilia hayo maono, usibadilishe. Mlango wa 4 wa Ibrania anasemaje? Shikeni maungamo yenu yasifanye nini? Yasibadilike. Msimwache yeye kwa haraka. Kwa malaika wa kanisa Naivera lililoko Arusha Sokoni andika, wayashike maono, niko malangoni ninarudi. Amina kanisa. Sasa huo mstari katika ulimwengu wa roho, haiko hapo. Yuko kwenye ulimwengu wa nini? Ndio maana nikafunuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatuambia nini leo? Tuyashike katika mwaka wa kutenda kwa ubunifu mkubwa. Simama juu kila mmoja wetu. Naona bado hamjakamata. Aha. Alafu ya sita inaitwa imani. Imani ya kwanza tumesema macho. Mtu anakula kwa macho, mtu anakula kwa masikio, mtu anakula kwa pua, anakula kwa ulimi, anakula kwa ngozi, kupapasa, na ya mwisho anakula kwa nini? Kwa imani. Kwa nini? Hivyo vitu vinaamua. Hivyo vitu vinafanyaje? Vinaamua utakuwaje mbeleni. Maana utakuwa unawaza nini? Wakati unavyokula kwa hayo maeneo sita, inaamua wewe utafanyaje? Utawaza nini? Sasa mawazo hutengeneza nini? Hapana, mmehama. Mgeni atakuja, msimwangalie mgeni, angalieni mimi. Mawazo hutengeneza maneno, maneno hutengeneza nini? Matendo. Ndio anasema huyu hapa, mtu atashiba nini? Mema kwa matunda ya nini? Kwa sababu na kurudishiwa matendo ya nini? Ya midomo ya maana maneno hutengeneza nini? Matendo. Na matendo hutengeneza nini? Tabia. Na tabia huamua hatima. Tabia huamua nini? Hatima yangu, hatima yako, hatima yetu. Kwa sababu hiyo, nendeni mkazae matunda mema. Amina, amina. Tunda la kwanza ni lipi? Tunda la tumbo. Shika tumbo lako. Tunda la tumbo. Tunda la tumbo.
Tunda la ombea kizazi chako, ombea kizazi cha nchi yako, ombea mchungaji wako, ombea washirika wako, tumbo, ombea watoto waliozaliwa katika viuno vyako, hata kama saa hii wanasumbua, lakini wafundisheni vijana wasicheze na ujana wao, wajitunze, watakaozaliwa watoke wakiwa fresh. Nchi itakuwa salama, kanisa litakuwa salama, maisha, familia zitakuwa salama, wote tutakuwa salama. Uzao wa nini? Namba 2, tunda la midomo. Tunda la nini? Sema vizuri juu ya mume wako, sema vizuri juu ya mke wako, sema vizuri juu ya huduma yako, sema vizuri juu ya nchi yako, sema vizuri na kadhalika na kadhalika. Mungu akubariki na ubarikike. Bwana akutunze na utunzike. Bwana akulinde na roho ya tatu, roho ya ushauri. Roho ya nne, roho ya uweza. Roho ya tano, roho ya ufahamu. Roho ya sita, roho ya hekima. Roho ya saba, roho ya Bwana. Na Mithali inatuambia kumcha Bwana ndio nini? Chanzo cha maarifa. Ili uwe mbunifu mwaka huu, mche Mungu. Nasema mche Mungu. Nasema mcheni Mungu, wana wa Mungu. Kanisa la Bwana, mcheni Mungu. Utaona mafunuo makubwa. Haleluya. Ndipo tunaposoma kitabu cha Kutoka ule mlango wa 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Tunamkuta mtu anaitwa Bezalel. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaitwa nani? Oholiabu. Bezalel mwana wa Huri, mwana wa Uri. Ni mwana wa Uri, mwana wa Huri, weka hapo. Mwana wa Huri, mwana wa Uri, au mwana wa Uri, mwana wa Huri. Kati hao majina yanafanana fanana. Hao watu wale, yule mtu alipewa roho ya ufunuo. Alipokuwa kabla hajapewa, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Mtu wa
Kawaida kabisa.
kabisa. Alipopewa vitu 15 vikamtokea. Tusome. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake nani? Mwana wa baba yako anaitwa nani? Haya, hilo somo sio la leo. Mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya nani? Yuda. Twende. Sikia. Naye amemjaza roho ya nani? Katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kwa kila aina. Mungu ndiye anayetujaza roho ya nini? Hekima na ujuzi. Kwa hiyo tamani, kaa magotini, kila jambo muombe Mungu. Amina, amina. 32. Na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba. Twende. Na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Twende. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha. Yeye na nani? Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Twende pamoja. Amewajaza watu hawa akili za moyoni. Fanya hapa, weka mkono hapa. Sema kwa jina la Yesu. Baba, fungua moyo wangu, macho yangu ya ndani yaone. Sawa sawa na Efeso 1:17 23. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, masikio yangu yafunguliwe, nijue tumaini la wito wangu jinsi ulivyo, pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amewajaza watu hao akili za wapi? Kumbe kuna akili za hapa na kuna akili za wapi? Akili za moyoni ni bora sana kuliko akili za hapa. Tamani sana akili za wapi?
Naye amewajaza watu hao akili za moyoni, ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu fire fire, na ya mwenye kutia tarasa katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo, ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi. Nasema pokea roho ya werevu kwa jina la Yesu. Pokea roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Upe roho ya werevu kwa jina la Yesu. Upe roho ya kubuni vitu kwa jina la Yesu. Roho ya ubunifu ikae juu yako wewe na watoto wenu wote katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema ya Bwana. Yesu aliwavuvia wanafunzi, nami nawavuvia roho huo. Roho wa Bwana ni yule yule mmoja, akusaidie, akusaidie, akutie nguvu, uwe na uvumbuzi mwaka huu. Amina. Uvumbuzi sio wa kwetu, ni wa kwake. Inapatikana katika kumcha Mungu. Haleluya. Sema asante Yesu, na mimi nimepokea vitu 15. Kabla ya hapo alikuwa anatembea kawaida kwenye mitaa yao, kawaida tu. Ndio maana na wewe baada ya semina hii, watu waliokuwa na kuona kawaida kawaida wataanza kuona vitu vinatokea. Wataanza kuona vitu vinatokea. Nasema vitu vikatokee kwa jina la Yesu. Nasema vitu vikatokee kwenu. Kwenye kanisa lako vitu vikatokee. Nafasi yako ya uongozi vitu vikatokee. Bwana Mungu akupe moyo, akupe akili ya moyoni, akutajirishe kwa jina la Yesu kupitia ubunifu, kujibu mahitaji ya watu, na Bwana akupake mafuta. Haleluya. Sema fire, moto, engima, muliro. Yes. Aya. Woo. Bwana Yesu asifiwe sana. E Bwana unitie nguvu nifanyeje? Nizae matunda mema. Yako matunda manane lazima ukazae ukitoka hapa. Namba 1, tunda la tumbo. Fanya hivi. Gusa tumbo lako, puf. Kama una njaa utasikia pop. Kama umeshiba tip. Wangapi wana njaa? Gusa nisikie. Ah, wameshiba. Wameshiba. Tunda la tumbo. Tunda la nini? Mwanzo 1:28, 26, 28. Mwanzo 1 ishirini na ngapi? 26, 28. Tunda la tumbo. Yoyote aliyezaliwa kwako, yoyote atakayezaliwa kwako, shika viuno, sema kwa jina la Yesu, sitazalia miiba, sitazalia miiba. Watoto wangu wote, sawa sawa na Ibrania mlango wa 7, 7:11, mimi nitazaa kwa Bwana kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatanisumbua popote walipo, hata iwe namna gani, shetani hautawaweza. Amen. Wachungaji, mkafundishe vijana asichezee ujana wake. Kanisa letu halina mchumba. Wachumba mpo? Wameshangaa. Kanisa letu halina nini? Halina mchumba. Kanisa letu lina mke mtarajiwa, mume mtarajiwa. Ukishamwambia nataka nikuoe, ukisema kuisha habari yako. Maana yake piga magoti kabla hujamwambia. Mungu akuthibitishie uwe na uhakika ni yeye huyu. Na ukishamuoa huwezi kumwacha mpaka umekufa. Uwe makini. Na maana yake apataye mke naye hujipatia kibali. Kibali kiko wapi?
Kujipatia unajipatia mwenyewe. Kibali unapata kwa nani? Kwa maneno mengine, wafundisheni vijana wasicheze na ujana wao. Ukicheza na ujana unatengeneza matatizo ya mgongo. Hii kitu hapa inapata matatizo, inapata mushkeli. Hii kitu inapata mushkeli. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema moto. Na watuma mkawafundishe vijana wasicheze na ujana wao, wajitunze. Tunda la tumbo linapatikana kwa Bwana. Watoto hata wakichelewa watakujaga tu, mimi nakwambia, lakini watoke kwenye magoti yako, maana umemuomba kwa Mungu. Amina. Ndio maana walimuita Moses. Ni Moses au Samueli? Samueli. Moses kwa kuwa alitolewa kwenye maji, lakini Samueli kwa sababu aliombwa kwa Bwana. Amina, amina.